Mtazamaji wa Global TV, safari ya Ligi Kuu Tanzania Bara leo ndio inaenda kufikia tamati siku ya tarehe 28, ambapo kama vile unatakiwa kufahamu na unachotakiwa uendelee kukifahamu, bingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2018 na 2019 ni Simba Sports Club. Na hapa ni maeneo ya Ubungo jijini Dar es Salaam, Ubungo wekundu wa Terminal. Kama vile unavyoona, shamra shamra zinaanza kuelekea Morogoro na safari itaanza muda wowote, na baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba tayari wamekwisha kufika mahali hapa. Tutajaribu kupiga story na baadhi ya wawili watatu, na burudani ambayo unasikia sasa hivi ni vigoma ambavyo bado vinaendelea kupigwa na vinaendelea kuvutia. Unaona warembo nao wakiwa wanaendelea kupiga burudani na wakaendelea kujiachia katika hilo, lakini yote kwa yote isiongee sana, mimi nataka naendelea kupiga interview na baadhi ya mashabiki wawili watatu, alafu then nikishapiga shabiki wawili watatu, kikubwa zaidi tutaanza safari yetu kutoka hapa Ubungo kuelekea Morogoro. Mimi naitwa Aaron Felix au unaweza kuniita Aaron Sport. Nyuma ya kamera yupo Van Tesha, unaweza kumuita Van Mago. Tuanze tukapiga story na baadhi ya watu wawili watatu kuelekea katika mtanange wa leo kati ya Simba dhidi ya Mtibwa Sugar. E bwana, mambo vipi wazee wa kazi?
Ah, poa, mambo vipi?
Kama kawa.
Shwari kabisa.
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Mo Power.
Mo Power.
Yeah.
Umejipangaje kwa safari ya kuelekea Morogoro?
Yaani kama vyote.
Kama vyote.
Yaani kama vyote.
Kivipi yani?
Yaani tuko vizuri. Yaani unavyotuona mashabiki na wachezaji wako hivyo hivyo, sababu timu yetu ilikuwa bora. Yaani kikosi kipana, tuna wachezaji wazuri. Yaani tulistahili kuchukua ubingwa na ndio timu bora, yaani hamna timu nyingine, ni timu bora Simba Sports.
Sawa sawa, nakwambia timu bora na walistahili kuchukua ubingwa. Bwana brother, unaitwa nani?
Naitwa Joseph.
Unaitwa Joseph. Wewe unaenda?
Eh.
Mbona hujatupia sasa uzaji?
Wao.
Hasa kama driver na hutaki kutupia Simba au uzi wa Simba?
Huyu mnyamwezi umeona?
Au chura chura.
Hamna.
Inabidi tuongee ukweli bwana.
Ah, wenyewe wanajua.
Wanajua.
Eh, wenyewe wanajua.
Kwa hiyo na wewe mmoja kati ya mnyama. Haya bwana, poa poa. Hao ni baadhi ya watu ambao wanaongozana kuelekea kule Morogoro, jiji kasoro bahari, mji ambao umepambwa na milima yenye kupendeza. Tutaitazama tutakapokuwa kwenye safari au tutakapokuwa kwenye gari, utashuhudia mwenyewe mtazamaji. Raundi ya pili ya msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara imeenda kufikia tamati, bingwa ni Simba. Brother, mambo vipi?
Safi safi, Kama kawaida.
Kama kawa. Unachukuliaje kwanza ubingwa wa back to back kwa msimu wa mwaka 2016 kwa 17 na sasa 18 19?
Yaani hiyo ilikuwa ni lazima tuchukue ubingwa kwa sababu tuna timu nzuri, kila idara zimekamilika. Na leo wenyewe tunaenda kuchukua pointi zetu tatu, tunarudi na kombe letu hadi Dar es Salaam.
Wanarudi na kombe lao Dar es Salaam. Unaweza kuzungumziaje safari ya Ligi Kuu kwa raundi ya kwanza na msimu hata wa pili kuingia raundi ya pili ya Ligi Kuu Tanzania Bara?
Kuzungumzia ligi imeenda vizuri tu, ila japokuwa wapinzani wetu walikuwa wanapiga piga maneno sana, oh, mbeleko wameongoza wao, mwisho wa siku tumekaa wenyewe kwenye sterlingi yetu hadi mwisho, safi, mambo safi tu. Hiyo ndo Simba.
Sawa, huyo ni moja kati ya mashabiki wa klabu ya Simba. Ngoja nipige story na brother hapa. Huyu ni mwanangu sana na tunakutana sasa hivi kwa mara ya pili. Lakini baadhi hapa tutaenda kupiga story na masista du warembo wenyewe wakiwa wanaenda kushabikia, wanaenda kusherehekea ushindi wao kule Morogoro jiji Kasoro Bahari. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Sasa mnaenda kuchukua ubingwa wenu kule jijini mkoani Morogoro, mji Kasoro Bahari. Unazungumzaje kidogo safari ya msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Unadhani kwamba ilikuwa ni safari rahisi sana kwa upande wa Simba?
Kwa kweli ilikuwa sio safari rahisi, tulikuwa na changamoto nyingi sana na timu nyingi zilikuwa zimetupania sisi. Kila timu tunakutana nayo sisi ilikuwa kama fainali. Kwa kweli tunashukuru kwa hichi tulichokipata.
Sawa sawa. Unaitwa nani?
Naitwa Daudi Simba.
Sawa sawa, Daudi Simba. Tusiongee sana tukamaliza yaliyo mengi. Mimi naitwa Aaron Felix, nyuma ya kamera yuko Vantesha ndo anahakikisha kila kitu kinaenda kukaa sawa kabisa. Aaron Sport ndio jina langu, lakini kubwa zaidi bado tunaendelea kupiga story na baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba. Nimemwona kuna dada katupia dera nyuma yangu huku, lakini akadhani kanikimbia ise. Lakini kuna mrembo mwingine hapo. Dada, mambo?
Poa, vipi?
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Beatrice.
Nani?
Beatrice.
Beatrice. Oh, okay. Beatrice, unaelekea Morogoro na wewe unaonekana kama umeambatana kuelekea katika safari ya kwenda kuchukua ubingwa. Unaionaje raundi hii ya pili iliyokuwa na changamoto, baadhi ya changamoto kwa upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara hususan kwa upande wa Simba?
Changamoto ni kawaida kwa upande wa Simba. Ila sisi tunapenda tu tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumechukua ubingwa basi.
Nadhani kwamba mlistahili kuchukua ubingwa tofauti na watani wenu wa jadi.
Ndiyo tulistahili.
Kwa sababu gani? Labda hizo sababu unaweza kutupa sababu?
Kwa sababu sisi tumefanya vizuri kuliko wenzetu, ndio maana tumechukua kombe letu. Yeah.
Unaweza kunitajia hata first 11 ya kikosi cha Simba?
Hapo ndachemka kidogo.
Kwa nini nitachemka sasa jamani?
Siwezi kuwataja wote.
Uweze kuwataja wote. Unawafahamu basi.
Jonas Mkude, Erasto Nyoni, Kotei, Wawa, Dilunga, Manula, Dida na wengine.
Nani alikushawishi kuingia kushabikia klabu ya Simba?
Siwezi kumtaja kwa sababu hayupo tayari.
Hayupo. Haya bwana, hawezi kumtaja kwa sababu hayupo tayari. Aaron Felix, unaweza kuniita Aaron Sport. Safari kama vile unavyoona inaenda kuadia kuenda kuanza na vigoma bado vinaendelea kupigwa full laza. Mimi sina mengine tena zaidi ya kuzungumza, zaidi ya kusema asante sana. Endelea kubaki kuwa Global TV na moja kati ya watu wanaoendelea kufuatilia Global TV. Global TV we add value. Global TV ulipo tupo. Lakini bila kusahau unaweza kupita kwenye page yangu ya Instagram, mimi natumia Aaron Sport, nyuma ya kamera yuko Vantesha akiwa na kizaza kupitia hapa Global TV. Safari inaanza Dar es Salaam kuelekea Morogoro, jiji kasoro bahari, jiji ambalo linapendeza katika milima yake ya kawaida. Simba versus Mtibwa, round ya 38. Mitanange yote itapigwa katika muda mmoja, ambapo tutaenda kushuhudia wengine watashuka daraja, wengine watabarikia katika ligi kuu Tanzania bara kwa msimu mwingine mpya.
Haya, nasema wametuletea nafasi yetu, wametuletea mwanangu, wametuletea, wametuletea zawadi na pongezi, wapeni Yanga, wametuletea nafasi yetu.
Watakaoshuka basi ndio hivyo, ndio hicho. Mziki mtamu, mimi nikuache na mziki tu kama vile unavyosikia.
Zawadi na pongezi wapeni Yanga kwa kutuletea nafasi.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo, utadata na data datani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.